Leo unachimba shimo mwenyewe unaingia. Sasa unaona wenyewe wanachimba shimo, wenyewe wanaingia, wanaanza kugombana.
Nikaambia huyu mama afanye mpango, huyu mtoto wake apate mtoto wa Alex. Unajua ingekuwa rahisi arudiane na Alex, si ndio?
Ndio nini ikue? Ndio nini ikue?
Kwa hivyo pesa ile Alex yako nayo, si bado atakuwa anatumia Mammito, na Mammito naye anaweka account yao ni fixed account na mama yake, si ndio?
Alex ako na pesa gani?
Oh, usijali hiyo pesa alikuwa anatuma hiyo, anatupa tupa hivi kama nyasi.
Hiyo yenye iko kwa account yenye mlikuwa mgawana katikati.
Hiyo yote.
Ndio isirudi.
Hiyo nayo isirudi. Si already hiyo ni familia moja, si ndio? Hata hizo nduthi zitakuwa zote zetu. Wakati nimwambia hivyo akakataa. Kwa hivyo ningefanya nini? Nichukue mtoto wangu ashikane na Alex, wakishikana na Alex hata hizo nduthi zitakuwa zetu. Kwa hivyo pesa itakuwa yetu.
Ukinituma kwa Alex mlikuwa mshaongea hiyo story ya yeye na Mammito na uwezi niambia bado.
Mimi nitakulima ngumi, mimi nitakulima ngumi.
Nini malizane?
Unajua nilisoma karate wewe.
Mimi na wewe
Unajua nilisoma karate wewe. Unajua nilisoma karate wewe.
Wewe wacha kupigana. Wacha kupigana. Unajua daktari yuko hapa.
Because sasa I'm not good in bed. Nilalange hapo ndio nikuwe nasikia vile Ndo akienda mchana na
Wanafanya na bibi yake. Unampea? Hello hello guys, mazola kama Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys. Msego unajua daktari amefanya mambo yake maze. Ashley na Ani Cynthia na mama yake wamejileta hapa hivi. Na mnakumbuka pia tuko na Ashley maze juu mtoto wake ni mgonjwa ako hosi na yeye, so amekuwa admitted, so yeye ndiye anachunga mtoto wake huko hosi. So tunawisha mtoto wake quick recovery maze. So mtoto wake akipona atakuwa na sisi hapa hivi ya. So ukoaje kwanza mama Cynthia?
Nini sasa nini mmenitia? Ona hata sijamaliza hata kuvaa vizuri, mmeniita tu hapa nini mmenitia hapa?
Sasa hiyo mimi nimekupigia simu.
Hapana, mtu anakaa tu unasikia nikukuja nini? Najipata niko hapa.
Kwaje wewe?
Mi siko poa.
Kwani shida iko wapi?
Hai we, mi hata sijamaliza kukula. Shida ni gani?
So umeacha kula ukakuja. Uzuri mimi sikuwapigia simu so msini blame. Si ndio?
Sasa mnachukia nini?
Sasa tulia. Si ndio unajua huyu? Ni nani?
Mammito.
Ni nani kwako?
Sister in law.
Oh, so unamjua? Na unajua walalanga na Alex?
Eh?
Unajua walalanga na Alex akampeanga wale watoto wawili wenye ako nao ama ujuangi?
Najua Mammito alipata watoto lakini mimi sijaiona baba wa watoto. Inakuanga story tu ilikuwa imebaki tu huko nyumba nyumbani. So nilikuja kujua recently that this guy is the one.
Ah, nyamaza. Wewe umeulizwa swali, usingoje swali yako ikuje.
Aya, ni sawa basi poa. So uzuri unajua hiyo. Sawa. Ya so daktari amekuja unaweza ongea na wao.
So kitu ya kwanza nasema ni nashukuru mmeitikia wito wangu. Na hata mniona mkupoteza wakati. Mlikuja mbio sana, nimeshukuru hiyo. Na kitu ambacho nimewaitia hapa, nilikuwa nataka nikuulize swali. Kuulize swali mama Cynthia mbele ya watu wote hapa hivi bila kuficha kitu. Hiyo pesa ambayo mama Mammito alikutumia ilikuwa ya nini? Ama je, ulipata pesa yoyote kutoka kwa mama Mammito very recent?
Kuna pesa mama Mammito amekutumia?
Kuna pesa Alex alikuwa anatuma kwa akaunti ya mama Mammito, huyu Kanyanya.
Eti Alex alikuwa anatuma?
Ilikuwa inatumwa tu kwa mama nani, ya mama nani, akaniambia hii pesa tutagawa nusu nusu. Sasa wakati nyumba ilikaa haijaisha, nikamwambia anipatie nusu yangu nimalize nyumba.
Yaani mnagawana hadi pesa nusu.
Hebu nyamaza, nyamaza.
Mama, bila kuniambia.
Wacha nikupatie. We, ngoja.
Lakini si nyumba inaisha, si unataka pesa ama nyumba?
We mama, wacha ku beat
Tulia kwanza.
Mami, yani
around the bush. Unasikia? Hiyo pesa yenye umeitiwa hapa ama hiyo pesa imekuleta hapa, hiyo imekutoa mbio ukakuja hapa, ndio pesa nahitaji. Pesa yenye ulitumiwa na mama nani? Mama Mammito. Unasikia?
Si pesa ni yule alinitumia. Sasa wewe unakuja wapi?
Sasa hiyo ni pesa ya mtoto wangu, ndio nimekujia hapa naitaka.
Mam, unaniambia yani kusema tu kweli unakaa tu hivi chini unatumiwa pesa na uwezi niambia.
Wewe alikuwa akwambia ufanye nini?
Kuniambia unaweza niambia turudiane na Alex ndo tupate hizo mali zingine zote, lakini huwezi nipatia
Ati
Sasa sikia tena,
pesa.
Cynthia, lazima useme kila kitu, lazima useme kila kitu.
sasa
Lazima niseme wewe mbona
Ati urudiane na nani?
Ati rudiana na nani?
Ati nini?
Mimi sitaki kurudiana na wewe.
Ati
Wacha hata hivyo.
Nenda huko.
Ai.
Wewe pia ulikuwa unataka msichana wako arudi kwa
Hey.
Unadhania nilikuwa nikujie juu ya kupenda?
Alex na ulikuwa unajua vizuri sana Mammito anafaa arudi huko.
Aha. Aya.
Oho, nilikwambia aje? Nilikwambia aje?
Uliniambia nini nini?
Tufanye mpango ili mtoto wako, ili at least Mammito
Nyi wa mama. Hebu ngojeni.
Ngoja ngoja.
apate.
Apate mimba ya Alex. Ili Alex hataruka. Ukakataa. Ukakataa.
Alikuwa apate mimba apeleke wapi tena huyu na bado
Yaani mama bado mlikuwa
Ngoja niwaelewe hapa basi.
Nikaweka Cynthia kwa mpango.
Mnaongeleshwa.
Ngoja tuelewane na nyinyi hapa hivi. Sawa? Wewe ulikuwa unataka Cynthia arudiane na Alex. Si ndio? Ngoja kwanza.
Tulifanya hivi. Ngoja tukwambie vizuri vile story ilianza, si ndio? Nikamwambia huyu mama afanye mpango, huyu mtoto wake apate mtoto wa Alex. Unajua ingekuwa rahisi arudiane na Alex, si ndio?
Ndio nini ikue? Ndio nini ikue?
Kwa hivyo pesa ile Alex yako nayo, si bado atakuwa anatumia Mammito na Mammito naye anaweka account yao ni fixed account na mama yake, si ndio?
Alex ako na pesa gani?
Oh, usijali hiyo pesa alikuwa anatuma hiyo anatupa tupa hivi kama nyasi.
Hiyo yenye iko kwa account yenye mlikuwa mgawana katikati.
Hiyo yote.
Ndio isirudi.
Hiyo nayo isirudi. Si already hiyo ni familia moja, si ndio? Hata hizo nduthi zitakuwa zote zetu. Wakati nimwambia hivyo akakataa. Kwa hivyo ningefanya nini? Nichukue mtoto wangu nichukue mtoto wangu ashikane na Alex, wakishikana na Alex hata hizo nduthi zitakuwa zetu. Kwa hivyo pesa itakuwa yetu.
Ukinituma kwa Alex mlikuwa mshaongea hiyo story ya yeye na Mammito na uwezi niambia bado.
Mammito,
Hebu tulia tulia tu.
I hope hizo si pikipiki zangu zinaongelewa juu mimi nilitolewa kwa picture, kumbe mamangu anatuma pesa kwa mama Cynthia. Alafu ya pili, mama yangu ananifix nirudiane na Alex, si ndio? Kumbe pia yeye rafiki yake anamsaliti chini ya maji. You should be ashamed of yourself.
Kumbe naenda kupangiwa.
To be honest.
Hata si kupangiwa, naenda kupangwa.
Unapangwa kwa sababu yeye ni mjinga.
Watu wawili wa
Hivyo ana pesa.
Wacha nikuulize swali moja. Huyu mtoto ni wewe umemzaa? Ha?
Ni wewe umemzaa. Si mimi nimemzaa, ni wewe umemzaa.
Ni mimi nimemzaa.
Wewe umemzaa.
Sasa tuseme ni mimi nimemzaa. Nyamaza, funga mdomo.
Vile namemjua unaonekana unamjua sana
Hapa hakuna konyagi, funga mdomo.
Nyamaza pia wewe.
Hapa hakuna wewe nyamaza.
Haya, so Hebu ongea mama Ashley.
Nyamaza. Kitu nataka kumuuliza huyu mama. Ana aibu kweli? Mtoto alikuwa anamlazimisha sijui kufanya nini ndio wapotee sijui na nduthi sijui na nini na nini. Hiyo pesa yenyewe asharusha huku sijui anataka kufanyia nani. Sasa huyu ni mama aina gani?
Mama.
Mpaka ukanipiga mimi ndo urudiane, ati ndo kwa sababu nilikuwa nimekataa kurudiana na huyu mshenzi mwenye hana hata pesa.
Haya, so hivi
Sasa nimekuwa nimetaka muongee kidogo alafu mi chenye nimewaitia hapa ndio maana hata sasa ukitaka kwenda ungeenda, kwa sababu nilikuwa nimefinya mahali mkae hapa. Chenye nasema musikilize. So nikianza ndaanza na mama Cynthia. Hizo pesa ambazo ulitumiwa sawa sawa zinahitajika kwa sababu hata wewe unajua sio zako. Alafu kuna pesa ambazo zilikuwa zimebaki mkijenga nyumba, ndio najua ijaisha, lakini kuna pesa ambazo zilikuwa kwa account na ya account iko kwa account ya Cynthia. Hizo pesa pia zinahitajika.
Tulia.
Sawa sawa, hii ndio kitu ambacho hiyo ndio imewaita, imewatoa huko mahali mmetoka mbio yote mpaka hapa.
So tunawadai pesa ya tulia. Sikia pesa mnadaiwa hapa, pesa ya pikipiki yenye iliingia kwa akaunti ya mama yako, sawa, na pesa ingine ya kujenga ya Ashley yenye ulikuwa nayo.
Hizo mlibaki inazo zote, nazitaka leo.
Nakuitisha pesa unasema hauna.
Mi kwani boutique nilikuwa niongezee stock na nini?
Mpaka nakosa kwenda kuongea na yule.
Hizo pesa zote nataka mrudishe leo.
Hata wewe umetumiwa pesa na hujaniambia.
Lakini nyumba zinaendelea, wewe hujiulizi nilikuitisha pesa kumaliza nyumba ukasema hauna pesa.
Boutique zinaendelea. Boutique zinaendelea. Hizi vitu umetoa kwa boutique ya nani?
Mmegeukana nyinyi wenyewe.
Wewe, hebu nimwambie kilicho hapa. Unaona mama, we niangalie hapa nikikuongelesha. Hiyo pesa ulitumia na hiyo utumiwa na hiyo nyang'au mwenzako hiyo. Mtumie back, atumie Mammito. Hiyo ingine hiyo ya kujenga yenye ilibaki mtumie Ashley.
ya kujenga yenye
Sitaki mchezo leo. Sitaki mchezo leo.
Unaongea kama ni kitu rahisi.
Sasa nataka niwaelewe.
Sitaki mchezo leo.
Hizo pesa si ni zangu. Imagine hizi ni pesa zangu za pikipiki zinapangiwa hivi. Nilisema mtu wote ako na authority ya kuniitisha pesa si ni Ashley.
Pesa zako za pikipiki si umetoka kusema saizi hakuna kitu nataka tena imekuwa aje ni pesa zako.
Ni zako. Ni zenu. Hizo za pikipiki Ashley ndo alinipea wewe.
Wewe, nitakutoa hapo tena.
Wewe.
Pikipiki ulinunua na pesa ya nani?
Za Ashley si zako. Ulinitumia lakini ulikuwa umewekwa. Hizo si pesa zako. Umetoa jasho wapi ukafanya kazi ukapata pesa?
Hata sina nguvu ya kubishana.
Hey, Wewe.
Sawa Mammito. So tufanye hivi. Ile pesa yenye ilikuwa kwa account ilikuwa kwa joint account ya huyu na huyu, si ndio? Hiyo pesa ilikuwa mliongea na mama ya Mammito mtoe mgawane katikati, si ndio?
Ehe.
Si ndio? Haya, sasa venyewe pesa ilikataa kutoka kwanza, ukamwambia kutumia pesa umalizie nyumba, si ndio?
Ehe.
Akachukua ile yenye ilikuwa inakonga kwa account yake ya pikipiki akakutumia.
Hiyo pesa ilikuwa ya Mammito, si ndio? Inafaa ingie kwa Mammito but akakutumia hiyo pesa ya pikipiki.
Wewe si nusu ulinipatia ile nusu yetu.
Uko na shida. Na pesa zingine zilikuwa zimefungiwa, nilikuwa nafaa nitoe pesa wapi?
Zimefungiwa na nani hizo pesa?
Zimefungiwa haziwezi toka. Nilikuwa nafaa nifanye nini? Si nikakutumia zile nilikuwa zinaweza toa.
Bado nusu yangu iko.
Nusu gani
iko wapi?
Nusu gani iko na pesa already nisharudishia wenyewe.
Nisharudisha ni zako zimebaki.
Mama, urudishe hiyo
Na hizo pesa zilikuwa zangu. Ujue hizo pesa za pikipiki si zake. Yeye alidivert jina. Si usikie, alitoa jina. Alitoa jina yangu. Pesa ilikuwa pesa ya pikipiki zangu ilikuwa inaenda kwa jina yake. That's how selfish she is. Badala zikuje kwa jina yangu zilikuwa zinaenda kwa jina yake.
Wewe
wacha Wacha kuchapa mtoto wako.
wewe. Wewe. Na nitakupoint vile nataka. Unasikia?
Kuja. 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 Kuja ukae hapa wewe.
Ni mama mpuzi sana.
Sasa unafikiri wewe ndio tutasikizana?
Wewe, mimi nitakulima ngumi. Mimi nitakulima ngumi.
Nini malizane?
Unajua nilisoma karate wewe.
Mimi na wewe
unajua nilisoma karate wewe. Unajua nilisoma karate wewe.
Wacha kupigana, unajua daktari yuko hapa.
Wewe nikikuwekea hii.
Mkimaliza mtuambie.
Inaonekana daktari amepotea nguvu.
Wacha kupigana.
Wewe Bado hujasikia.
Cynthia kuja hapa. Cynthia kuja hapa.
Bado daktari hajaanza.
Toka hapa, toka hapa.
Hata mtaongea.
Mama uchunga usigongwe na mtu. Ugongo usigongwe na mtu.
Hata unafaa uniweke karibu na huyu pia ni mlime
kidogo. Wacha hapa iko sawa. Hapa mko sawa. Hapa mko sawa sasa. Ni hivyo.
Mimi hata simu kama ninatishiwa na wewe.
Ngoja kuna kitu tunataka tuelewe hapa ndio daktari aendelee. Tumpe nafasi aongee. Sawa. Haya. Uliambia Cynthia arudiane na Alex. Si ndio? After kurudiana na Alex ndio hizo pikipiki zenye Cynthia yaani Mammito ako nazo zirudi zikuje kwa familia yenu, si ndio?
Kwa sababu sasa Alex hatakuwa na kitu ili tuweze kukua na kitu ya kuendelea na maisha.
Sawa. Na huyu pia alikuwa anataka Mammito arudiane na Alex, ndio hiyo pesa ilikuwa kwa konti wa kule wao wenyewe. Sasa nyinyi mnaona mnafanya vitu gani hizi?
Unaona kupangia watoto future yenye hata hawataki. Personally mimi sitaki mtu
Ni nani mama wazima?
Nyamaza kabisa. Sasa bora wakati Mammito alikuwa anafaa rudiane na Alex, mimi mwenyewe hakuna mahali uliniambia Cynthia wako anafaa aende kwa Alex tena.
Wakati nilikwambia ile mpango yetu ukakataa. Lazima na mimi ningejiangalia.
Ungejiangalia nini? Si pesa ulikuwa nazo kwa account.
Mama, kubali umechezwa ndio ujue hizi ni consequences za hizo matendo zako mbaya.
Watu wapigane tu wamalizane hao.
Tulia bro, acha daktari wacha ongee.
Unajua wanasema malipo ni hapa hapa. Leo unachimba shimo mwenyewe unaingia. Sasa unaona wenyewe wanachimba shimo wenyewe wanaingia wanaanza kugombana. Na hiyo sasa ndio hiyo ndio malipo ambayo tunatarajia na hiyo ndio malipo ambayo tunayaona saa hii. Na zaidi ya hiyo sisi tunataka haki yetu. Sawa sawa. Haki ya Cynthia inahitajika.
Haki ya Ashley.
Haki ya Ashley inahitajika. Na hizo pesa za pikipiki nafaa zirudie.
Mammito.
Pesa gani tena unaongelelea wewe? Funga mdomo kwanza. Funga mdomo for
Hiyo pesa irudi. Juu mimi hakuna pesa hata mimi nilifaa Mimi si nyamazi, nilifaa kutumiwa hiyo pesa.
wewe nyamaza.
Uliza bro, uliza. Uliza.
Kwa daktari. Yes. Nasikia moyo wangu imevunjika. Niko broken hearted. Kwani pia mimi si binadamu?
Shauri yako.
Napangiwa huko, napangiwa huku, napangiwa kila
wapi? Wewe ulipelekwa wapi?
Wewe ukipanga mabibi, huko unajua sisi tunaweza kuwa heartbroken.
Anajipanga wewe unapangwa kwa sababu ya ujinga yako. Unasikia?
Ndio tuliipangia.
Juu una pesa zako, hivyo ndio inakufaa.
Wacha nimjibu.
Unatumia pesa ya watu wengine.
Sawa sawa.
Wacha daktari amjibu.
Alex.
Wanawake.
Nataka nikujibu. Utajua kuna mtu ambaye anahitaji usaidizi, na anataka kusaidiwa. Na huyu mtu mwenyewe hata hajui kama anahitaji, yeye mwenyewe hajui anahitaji usaidizi. Kama kwa mfano sana kama Alex. Alex ako na shida. Anahitaji kusaidiwa. Lakini yeye mwenyewe hajijui kama anahitaji kusaidiwa. Yeye anaona yeye ndiye anafaa asaidie wengine. Sasa hiyo ndio shida yake. Lakini angekuwa amefikiria kwamba anahitaji usaidizi, angekuwa anapitia hii maneno yote.
Yes.
Kwa sababu hata mahali tulipitana na yeye, mahali tumepata, mimi nimepatana na Alex kitambo. Hii kesi ikianza. Ingekuwa mtu wa akili ingekuwa sasa anajifikiria. Ingekuwa saizi hata kuna vitu angekuwa ameself. Lakini kwa sababu ni mtu mwenyewe hataki kusaidiwa na siwezi kumlazimisha, ama unataka nimlazimishe. Umeona na daktari akitafuta mgonjwa. Sasa
tuingie inaongea kana nani?
Ng'ombe gani? Hii ng'ombe ndio
Acheni kunipigia kelele hapa karibu na mimi. Wewe wakati mamako alikuwa anakupeleka huku huku jua.
Kujua nini? Si mimi nilikuwa nataka pesa.
Tulia basi, sawa.
Ala.
Anaambiwa ukweli.
Sawa.
So
Wakati yenye utakuwa ready kusaidiwa, mimi nitakuwa hapo kukusaidia. Lakini kwa sasa hivi tumekujia ni pesa ambayo iko Cynthia. Sawa sawa mtoto yangu, pesa ambayo iko kwa account inahitajika. Na mama Cynthia, pesa ambayo ulitumiwa. Nataka kwanza hiyo ipatikane kwanza, ndio kwanzia hapo ndio nijue what next. Unajua mimi nataka step by step, kuna vitu vingi sana ambayo inafaa tushughulikie. Lakini kwanza ni kwa sasa nimesimamia hapo, mguu yangu iko hapo. Ikishamalizana na hapo ndio tujue next ni nini.
Haya.
Asante.
Yeah. So kuna ulisema Ashley alisema zile pikipiki anaweza taka kuachia hata Mammito aendelee pia nazo kidogo, si ndio? So kenye tunafanya ni hivi. Wewe si uko na pesa yenye ilikuwa imebaki ya kujenga nyumba? Iko kwa account, si ndio?
Sina
Pesa ako nazo.
Haya. Na wewe pia ulitumiwa pesa ya Mammito yenye ya pikipiki yenye inafaa kuingia kwake.
Hiyo ilikuwa share yake yenye nilimtumia.
Sasa hiyo ndio tunataka urudishe.
Pesa zangu mnagawana share yenu.
Hadi pesa sio
Ati pesa zangu ndo mna take ownership mpaka inafika point mnagawana.
Walikuwa na biashara gani ndio iwe share?
Pesa mjafanyia kazi ni zenu. Ona hawa.
Kazi.
Hamjafanyia kazi.
Kama nini huyu?
Sijui mbona sikupewa share yangu hata mimi.
Huyu anatuingilia kama nini huyu? Huyu.
Mabibi wa MP wale waliletewa tu pesa zile tuliibiwa.
Kwani MP wako mwingine alipotea?
Nakwambia mama jaribu kunigonga hivi. Hey, hey. Dunia simama nishuke.
Utafanya?
Dunia simama nishuke.
Utafanya?
Wewe wacha, wacha,
Utafanya?
Hata unaona kama namuviwa. I'm not moved.
Tulia, Tulia,
Me, I'm not moved. Me, I'm not even moved.
Nitakulima.
Mimi si shamba. Mimi si shamba.
Nitakulima.
Mimi si muoga na si shamba.
Huyo ameshikiwa minyororo ya vita huko kwenye alipelekwa. Juu kila saa tu au wacha walimane ishe.
So tufanye hivi. Hiyo pesa sikiza, Hiyo pesa inafaa kuingia kwa akaunti ya Ashley.
Lazima.
But sasa Ashley akasema hiyo pesa ya pikipiki iingie kwa huyu kwanza, ndio akitoka usina mtoto wake atakuja kudecide kama atamrudishia.
Yeah.
But sasa hiyo ingine ya kumalizia kujenga nyumba, wewe ndio unafaa kutumia.
Mimi nimenunua vitu.
Mama Ashley yako na account zake za Ashley.
Usiseme umenunua nini? Hizo pesa zote uko nazo unarudisha. Kwanza leo, si hata kesho.
Hapa tu. Mimi niko hapa.
Na mama yako pia anarudisha hizo kwa za nduthi ziende kwa Mammito. Usiniangalie hivyo.
Atarudisha.
Juu
So, mama ya mama Ashley. Mama Ashley. Ulikuwa na akaunti ya Ashley. Naomba kama unaweza ndeko karatasi mpatie tufanye mambo haraka haraka.
Natuma pesa gani na mimi
Ndio urarue ile karatasi ulete.
Sina pesa mimi.
Watume.
Sasa hii nyote hamna pesa.
Mimi na hata nimejitibu.
Kwani pesa zangu za pikipiki zimeenda wapi? Hiyo hafu yenye alipewa iko wapi?
Nisha stock boutique yangu.
Wewe unasikia mpaka huyu anachapa Mammito anamwambia lazima rudiane na Alex.
Imagine alinichapa na akaninyima chakula na akanifukuza na wajukuu nje usiku.
Ndio wakule pesa.
Mama yangu Ni mtu alinizaa huyo.
Si Alex ni baba watoto wake.
Exactly.
Leta tu, leta.
Na kwa nini hutaki kurudi kwa Alex wewe?
Kwa hivyo unamsupport. Mimi sitaki.
Kwa nini hutaki kurudi kwa Alex?
Mtu mwenye alilala na bibi ya brother yangu ni mtu wa kurudiana naye.
Aya, leta.
Siwezi hata kwa madawa.
Aya. Akaunti ya Ashley ndio hii.
Manyash.
Ni sawa.
Wewe ongea vibaya tu.
Na wewe ulinyimwa akili.
Aya, akaunti ya Ashley ndio ina majina.
Unapangwa pangwa.
Utatuma do?
Hebu mharakishe ama daktari afanye venye
Utatuma do ndio hii.
Hiyo lugha mimi sielewi hiyo mimi.
Kwani si ni majina?
Mimi nimejitibu. Mimi hata daktari akifanya nini nimejitibu.
We, toa, toa, toa.
Mimi nimejitibu.
Umejitibu?
Hata akifanya nini nimejitibu.
Unaona, sasa hiyo anaongea na kiburi, hata mamangu alikuwa hivi.
Si waulize, aulize partner in crime.
Usinipoint wewe.
Aulize partner in crime kitu ameona.
Ulikuwa na kiburi na kilikuramba.
Ukitoka hapa leo unaenda wapi?
Nasema na nitaendelea Sitakuja kwako.
Ukitoka hapa leo unaenda kwa nyumba ya nani?
Si lazima akuje kwako.
Lazima akuje kwako, anafaa aende wapi? Wewe ndio umemzaa.
Si lazima akuje kwako.
Wewe mama umekuja hapa na kierere mingi sana.
Sasa ukichapa mtoto wako ili arudiane na Alex, hiyo ni vizuri.
Umekuja hapa na kierere mingi sana.
Hii Alex ni kitu ya kulazimisha mtoto akae naye. Hebu muangalie vizuri.
Sasa hiyo uzuri usharudisha pesa hata kama unapiga kelele. So tufanye hivi, si ndio daktari?
Yes.
Hiyo asharudisha. So tufanye hivi. Alex bro, kuna mahali ulipelekwa. Nani alikupeleka?
Huyu tu.
Eh?
Huyu tu.
Alikupeleka akakwambia aje?
We,
Wewe usinisumbue.
Kuna mahali ulipelekwa bro, unaona wewe uko sawa kweli bro?
tusizoeane mimi na wewe.
Utasaidika kweli?
Alipelekwa kwa Zuzu.
Yaani ushaanza mpaka kuingiana na mama ya mtu bibi yako.
Ulipelekwa wapi bro?
Wewe naye usijaribu kuongea mbaya.
Kama kuna mtu hafai kuongea hapa.
Mlikuwa unampeleka wapi?
Achana na mtoto wangu wewe kanyanya.
Acha niweke hii akaunti hapa basi kwanza.
Unaongea nini na hata mama yako alikuwa anakatia.
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Sawa.
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Unaongea nini?
Wewe tulia.
Aya,
Umesahau alikuwa anakatia mama yako.
Afadhali juu mamangu hayuko related na mamangu.
Aya, tufanye hivi basi.
Sasa huyu ni mama ya Mammito na Mammito kuna watoto wake.
Sasa tufanye hivi daktari.
Yes.
Ongelesha wakikataa, huyu atasema command anataka wapewe, wafanye ile kitu.
Kwanza natamani sana wakatae.
So Mama Cynthia.
Wamekataa.
Natamani sana ukatae.
Mama Cynthia.
Yeye bado hajaonja.
Tulieni, tulieni.
Mama Cynthia, habari ya wewe?
Nzuri sana.
Nimeona wewe ni mwanamke mzuri, hauna maneno mengi. Na nataka ukue hivyo. Lakini kabla ukue hivyo, nilikuwa naomba hizo pesa ambazo nimekuelezea kwa ufupi tu. Kuna pesa ambazo ulitumiwa. Nilikuwa naomba utatumia huyo Mammito.
Sasa daktari, hata usiongee sana. Mimi hata leo nimejitibu. Sioni kama kuna kitu ati hiyo command. Sioni mimi already nimejitibu.
Uko salama.
Mahali mulipeleka Alex.
Uko sawa kabisa, si ndio?
Nimejitibu.
Wacha wapelekane kwa mazuzu wote.
Sawa sawa, nimekuelewa.
Ah, huyu amejitibu na huyu.
Sasa tukirudi kwa Cynthia, wewe ni mtoto ambaye nitakusaidia. Kuna mambo mengi umepitia ilifo uende ng'ambo, mambo yaka backfire. Nitakuwa na wewe, nitakushika mkono baada ya hapa.
Hivyo ndio ulisema last time, hatukurudishiwa pesa yetu.
Bado pesa gani hiyo?
Najua kila kitu ni step by step. Na nimekuambia ukifuata zangu pia nyinyi utapata haki. Sasa tumefika hapo. Hizo pesa ambazo ziko kwa account unajua ni ngapi, sitaki kusema hapa.
Mi sina pesa daktari. Si mnasikia nimesema nimetoka kununua stock ya boutique.
Sasa una pesa yoyote?
Daktari kupe pesa kwa ng'ondi ama iko.
Unajua sasa ukipingana na mjinga mtoto yangu pia unakuwa mjinga. Sawa sawa. Mimi najua chenye anasema na hata yeye mwenyewe anajua chenye anasema. Na labda tukifanya mambo hapa sasa ndio mwenyewe atasema ukweli, lakini pesa iko ako nayo.
Pesa ako nayo.
Wewe unasikia mimi mnadhani naogopa.
Si nimesikia hapa akiongea na mama yake akisema arudishi.
Sahi hamwezi ogopa. Hata mama yangu alifanya tu kiburi kama hiyo.
Wewe usinitaje wewe. Usijaribu kunitaja.
Na kilimramba. Sasa nyinyi
Usinitaje.
Sisi tumejitibu, si kama mama yako, tumejitibu.
wembe ni ule ule. Uko sure?
Umejitibu.
Aya, sasa unajua tutafanya hivi.
Sahi tu kitakuramba hata utaamini.
Si nyinyi mmejenga nyumba, si ndio? Hiyo nyumba Ashley akitoka usi na mtoto wake ndiye atakuja kudecide kama atabomoa. But sasa anataka mtumie pesa yake.
Hata hiyo nyumba inabomolewa.
So mmekataa. Tuchukue hatua, si ndio? Si ndio daktari?
Mimi sasa hakuna pesa niko nayo.
Hiyo ni
Kwani
Iko kwa
madharau sasa.
mnataka nitu
account. Tuma
Pesa.
Hiyo iko kwa account ndio tunataka.
hiyo pesa kwa account. Daktari, fanya mambo sasa.
Sasa unajua sasa mimi nikibombeleza mtu
Unataka wafanye nini?
Warudishe pesa, wakubali tu kwa upole warudishe, ama daktari afanye venye anafanyanga.
sana.
Si ndio? Akupea command.
Daktari afanye.
Command.
Afanye tu.
Sawa, daktari.
Watu ni kama mimi.
Hebu ulikuwa unasema aje kwanza?
Nilikuwa nakwambia kwamba nikiongea kitu na mtu najua kweli anajua chenye anaongea, lakini anaongea opposite. Unajua sio ni kama ni madharau. Na sasa mimi nikifikanga hapo naona ni kama unanidharau kwa sababu mimi na umri yangu nikwambie kuna pesa kwa account unaona niambia hakuna. Unajua sasa hii ni mbaya.
Daktari naye anajifanya kujua mingi.
Nyamaza.
Si kujifanya, anajua na
Fanya kujua mingi.
Wacha kubishana na wajinga wewe.
kitawaramba wote. Sawa? Hawa ni wazuzu tu.
Wanyamazia. Hao ni
Hawajielewi.
Haina shida. So Mama Ashley, mimi sina mengi.